Nitoe pongezi kwa trafiki wa Makumbusho Dar es Salaam. Yule kijana anajituma, ile kazi inaonekana kaipenda na ameingia pale kwa dhati. Anaongoza magari kwa mbwembwe, watu wanapita pale wanamtunza. Lakini nafikiri kuna wengine wameenda kwenye upolisi hawana jinsi, ili mradi tu niende nizibe pengo. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda au mapolisi kweli wanaenda huko muangalie huo upolisi wanautaka au wamekwenda tu kwa sababu ni kitu kingine cha kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa polisi wetu pamoja na pongezi zote tunazowapo, kuna maeneo ambayo wanatupa kero. Unaanza na king'amuzi, basi akimshika mmoja mwenye 90 yatapita magari hata 20, wote wanaonyeshwa king'amuzi 90 tu, 90 hiyo hiyo haibadiliki, wanaonyeshwa hiyo hiyo. Kama hivyo ving'amuzi vibovu vikatengenezwa vinunuliwe vipi? Lakini lingine, wana mchezo wa kujificha hawa, utaona tu ghafla kakurupuka kwenye miogo. Sasa wewe bwana shamba, huko kwenye miogo alifuata nini? Kaa barabarani tukuone, kama kuna tatizo tusimame tukwambie, bwana tusaidie hapa. Kuna mwingine anamtaka trafiki amuulize hivi kutoka Gairo mpaka Manyoni kilomita ngapi? Lakini yeye yuko kwenye miogo, ghafla tu anaingia, ili mradi tu uvushe spidi. Lakini lingine, wana ucheleweshaji usiokuwa na sababu. Wanaweza akasimamisha mabasi ya abiria, maroli, manini, afu mwenyewe anakaa anachati pale, anasubiri dereva au konda atoke amfate pale akamuulize. Sasa mnawatia hasira madereva, wakitoka pale wanatoka spidi, matokeo yake tunasababisha ajali mbele. Ni afadhali anapomsimama aongee naye pale pale, wamalizane pale pale, kama kuendelea na safari aendelee, kama ni kumwandikia amwandikie, badala ya kumsimamisha muda mrefu na kumpotezea muda. Lakini kuna matrafiki wako wengine walevi, asubuhi tu wanalewa. Mimi nimekutana nao Morogoro, kanisimamisha, nimesimama, kaniuliza hii namba ya wapi? Nikamwambia hii namba usajili wa Zanzibar. Akauliza nitajuaje kama Zanzibar? Dereva wangu akamjibu akamwambia, si unaona bendera hiyo ya mbunge? Ananiambia bendera hata mimi ninayo kiunoni. Lakini kutokana na harufu yake nilivyomsikia nikajua mlevi, nikamwambia achana naye tuondoke. Umeona? Sasa walevi kama wale muangalie asubuhi asubuhi, sio mnawapangia kazi huko barabarani, wanatuletea vituko. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo kuna kazi nyingine ambazo zinakuwa kioo cha jamii, wakiwa wa polisi, wanajeshi kwa ujumla, kuna walimu, kuna madaktari, hata wabunge. Yaani ni kazi ambazo zinaenda watu wanakuangalia kioo cha jamii. Sasa tunaposikia polisi yuko katika ule mchezo, kwa kweli mnatutia mashaka. Unasikia mtoto kalawitiwa au kabaka, unamchukua unataka umpeleke polisi, alafu kumbe unasikia polisi mwenyewe ndio wale wale. Mnatukatisha tamaa na mtatugombanisha, kwa sababu ukishamchukua mtoto alolawitiwa ukampeleka kwa polisi, kumbe polisi mwenyewe ndio yule yule, anakuona mbaya wewe ulompeleka yule mtu. Kwa hiyo mimi naomba maadili kwenye jeshi la polisi na wengineo liangaliwe kwa kina, kwa sababu licha ya kutia aibu mnatukatisha tamaa, alafu baadaye mnatuambia oh, mbona mnamalizana wenyewe kijamii jamii huko huko nyumbani. Sasa huko polisi tukienda kama mambo yenyewe ndio inakuwaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote niseme kabisa pongezi nyingine kwa waziri na Mheshimiwa Rais. Nyumba za askari sasa hivi nyingi zimeboreshwa tofauti na zamani. Zamani mpaka tunajiuliza, yani chumba kimoja wanapishana kwa mapazia, unajiuliza wanapataje watoto pale. Lakini sasa hivi tunashukuru nyumba za maaskari zimekuwa nzuri, zinaheshimika, mmewapa staha, muongeze nguvu. Yale maeneo mengine ambayo hawajapata nyumba basi wajengewe, waendelee kuwa na staha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo bado ninapendekeza vifaa zaidi vinunuliwe vya kisasa kwa ajili ya askari wetu. Naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.